Karibu Gami TV Online. Bonyeza subscribe kisha bonyeza alama ya kengele kupata notification kwa kila story inayowekwa kwenye channel hii. Asante, asante, asante.
E bana, ngoma inaenda kwa jina la Niwaze, anaitwa Ruby the Mafik ndo ameshirikishwa kwenye hii ngoma. Producer anaitwa Yogo ndo ametengeneza hii ngoma. Sasa Ruby anaeleza kwa nini ngoma imekuwa Niwaze. Unajua kingoma fulani hivi, acha niwaze. Mara kibao unaweza kumfuata mtoto wa kike unampiga sound akwambia ngoja nikafikirie kwanza. Why hii hapa ya Ruby.
Niwaze kwa sababu kwanza ni idea ambayo nimeipata studio wakati tuna record mimi na The Mafik, na watu niliofanya nao ni wanaume watatu ambao ni kikundi kimoja, na mimi ni msichana, mimi niko peke yangu, ni solo artist. Imebidi tupate idea kwamba mimi kama msichana wananitongoza, lakini end of the day inahitaji kuwaza, kwa sababu hakuna mtu ambaye anakurupuka kwenye mahusiano hata siku moja. Unaona, kila kitu kinaenda kwa mipango. So end of the day nikaona niwaze, wacha nikufikirie. Kila mtu anakuja kwa minajili yake, kwa maneno yake mazuri matamu, yani vyovyote vile, lakini end of the day I have to think, yani hivyo.
The Mafik ndo amekula shavu. Sababu ya kuwapatia nafasi The Mafik kwenye ngoma hata kama alikuwa studio ilikuwa ni sababu gani?
Karibu unaweza ukawa ni moja kati ya sababu zilizopelekea mimi kufanya nao kazi, lakini pia zaidi ni uwezo wao wa kazi, kwa sababu siwezi kuwa na kufanya kazi na mtu ambaye niko karibu naye wakati kazi yangu mimi na yeye haiendani au hatutaweza kumatch. Niliona kwamba tutamatch na tutafanya kitu kizuri na nyimbo itajaa vizuri, kwa sababu tutaishambulia, tuko wengi sasa, na tutaweza kupeleka kwenye jamii kitu kizuri zaidi. Kila mtu ataweza kutoa mawazo yake, na ndicho kilichofanyika.
Kuna chochote ambacho Ruby amejifunza kwa hawa vijana watatu kupitia kundi la The Mafik?
Nimeona support, nimeona love, nimeona yani sijui nisemeje, nimeona yani nimepata nguvu kubwa sana ya kuweza kuzidi kutoa kazi zangu ambazo zipo, nyingine zitakuja, kwa sababu nimeona nina love ya watu nje ya kutosha. So naamini itaenda kwa hivi hivi siku zote, siku zote, siku zote.
Idea ngoma hii hapa nimekuambia toka mwanzo kwamba mtu anapigwa sound afu anambia acha niwaze, acha nikafikirie, then ndio utatoa majibu. Unajua zile idea fulani kama ya kigeni kidogo kwenye masikio yetu.
Kwanza kabisa hii idea tumeipata studio pale pale wakati tumeplan, tumefika studio na The Mafik na Yogo, tumekaa tukakaa tukasema tufanye kitu gani, wote tukawaza na tukapata nyimbo, tukasema hicho niwaze, nifikirie yale ambayo naambiwa na The Mafik in the day. So hii idea ilikuwa ni simple sana, lakini kitu ambacho hakijawahi kuimbwa. Kwa hiyo muziki ni swala zima la kuentertain watu katika vitu tofauti tofauti. Mada zipo nyingi sana za kuimba nzuri na za kuelimisha jamii.
Producer Yogo ni bwana mdogo, yani bado mtoto mdogo sana Yogo. Kwa nini wanamwamini sana Yogo japo amekuwa anafanya kazi nzuri? Imani wanaizitoa wapi za kumpatia Yogo?
Kwanza Yogo kwa sababu ni msikivu wa mtu, yani ni msikivu wa mdogo, anapenda kusikiliza kwanza msanii anataka nini, msanii ana vision gani, msanii ana uwezo gani na kuangalia kwanza, kwa sababu hataki kumbebesha mtu kitu kikubwa kushinda yeye. Mwisho wa siku vitu vikawa ni vitu tofauti, hakuna connection na kazi ikaenda labda kwa muda mchache, ikaenda muda mrefu. So hivyo ni vitu ambavyo anaviangalia kwa ajili ya soko la msanii. Pia angalia upande wake kwamba anaingiza hela, namba moja. Namba mbili, ana love na ana support na anashare mawazo na msanii, anatoa na mimi ushauri. Namba tatu ni producer mzuri mwenye beats ambazo ni nzuri, muziki wa tofauti tofauti sana.
Na kwa wale ambao mtakuwa mmeangalia video ya ngoma hii design, kama kuna old school ambayo imefanyika kwenye ile video kitambo kitambo fulani, wazo la ile video pia nalo limekuja vipi?
Idea ilikuwa kama iko inavyoonekana kwenye video, lakini director Nikki naye ameshiriki kwenye kutoa idea zake kwa asilimia fulani kuweza kukamilisha kazi yetu kwa nzuri kwa pamoja.
Na kwa story ambazo zipo inasemekana kwamba Ruby huenda akasimamiwa na kampuni ambayo ni kampuni moja na hawa The Mafik ambayo inawasimamia pia The Mafik, yani management yao inaweza kaa moja. Kuhusiana na hilo pia ilibidi apate swali ambalo litakuwa lina majibu kutoka kwake.
Hapana, sio kweli, hayo ni maneno.
Umeona bana, ameichomoa kwamba sio kweli ile management kama naye inamsimamia. Lakini pia kitu gani mashabiki wajue kutoka kwake?
Kwanza kabisa wanatakiwa kufahamu kwamba nashukuru sana support yao kuliko kitu chochote kile, na mimi bila wao siwezi.
Na pia sitawaangusha, na kazi ndio imeanza rasmi, it's non stop. Hiyo number one. Number two ni kwamba waendelee kusupport kazi zangu na waendelee kuwa attention na mimi, kwa sababu hakitasimama tena, wataendelea kusikia kazi kadri siku zinavyoenda, bumper to bumper.
Akapewa jambo la mwisho la kukamilisha bidada Ruby.
Nashukuru sana kwa kila kitu, nashukuru sana kwa support, naomba sana waendelee kusupport na waendelee kusubscribe, yani kuangalia nyimbo yangu kupitia Instagram account yangu pale kwenye bio nimeweka link, wanaweza kubonyeza na kuingia YouTube na kuweza kuangalia video kadri wawezavyo, warudie warudie warudie, na waendelee kushusha comments kwenye Instagram account yangu I am Ruby Africa.
Anaitwa Ruby, ngoma yake mpya
Inaitwa.